EATV saa 1. Wazazi na walezi wametakiwa kutoa taarifa kwa mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya nchini pindi wanapobaini watoto wao wanajihusisha na biashara ya dawa za kulevya, ili wote kwa pamoja wasije wakajumuishwa katika ukamatwaji. Hii ni ripoti ya Runa Mabai ikisimulia zaidi.
Biashara haramu ya dawa za kulevya imekuwa ikifanyika na vijana ambayo imekuwa ikipelekea kuwatia hatiani wazazi wao kwa namna moja au nyingine. Akizungumza kwenye mahojiano maalum na East Africa Radio, Kamishna Jenerali wa kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya Aretas Lyimo amewataka wazazi kuwa mstari wa mbele katika kutoa taarifa.
Inapotokea sasa ikabainika, mahakama inaamua kwamba aliyehusika moja kwa moja na zile dawa ni huyu kijana, basi yeye ndo anahukumiwa na yule mama anaweza akaachiwa, lakini inategemea na muktadha wa lile eneo, jinsi gani ile bangi ilivyokuwa imehifadhiwa, jinsi gani ulivyokuwa unaishi. Kwa mfano Iringa tulifanya pia operation tukakamata kilo 45 za heroin ile na methamphetamine. Zile dawa zilivyokamatwa, yule mama ni mtu mzima sana, na tunawaonea sana huruma wa mama kwa kulea watoto vibaya. Wanaona mtoto wake anafanya biashara haramu, lakini hamkatazi, anataka mlinde mtoto wake, lakini madhara yake ni makubwa sana. Kule Iringa ile operation tuliyofanya, tulikuta chini ya uvungu wa kile kitanda cha mama anakolala.
Kamishna Aretas Lyimo ameongeza kuwa kwa wale wote wageni ambao wataweza kukamatwa ndani ya nchi kwa kujihusisha na dawa za kulevya watashtakiwa kwa sheria za nchini na sio walipotoka.
Mgeni anapokamatwa nchini Tanzania anahukumiwa kwa sheria za Tanzania, na hatumpeleki kwenye mataifa mengine kwenda kuhukumiwa huko, kwa sababu sheria iliyoko Tanzania ni kali, tofauti pia na baadhi ya mataifa. Kwa hiyo tunachokifanya, tunatumia sheria yetu. Kama juzi mmeona tumekamata hilo jahazi likiwa na raia wa Pakistani 8, watahukumiwa kwa sheria ya Tanzania. Na unapokamatwa ukiwa unasafirisha dawa za kulevya, unashtakiwa kwa makosa ya usafirishaji wa dawa za kulevya yanayoangukia kwenye kifungu cha uhujumu uchumi.
Baadhi ya wananchi jijini Dar es Salaam wameeleza kuwa bado elimu ni ndogo ya sheria ya ukamataji kwa wanaojihusisha katika ukamataji wa biashara za kulevya.
Elimu kuhusu ukamataji wa madawa ya kulevya, kiukweli utolewaji wake ni hafifu sana. Wengi wamekuwa hawana hiyo elimu na hawaelewi kabisa kuhusu kuwepo na hizo sheria ambazo zinahusika na ukamataji kwa ambao wanajihusisha na madawa ya kulevya. Hivyo inapelekea mtu anakutwa na hatia na anakamatwa pasipo kujua kwamba sheria ipi ambayo inamkamata yeye.
Sasa hivi NGOs ni nyingi, of course, watu wanatoa elimu, lakini sasa hawaja base kwenye madawa ya kulevya. Kwa hiyo unakuta mtu hayuko aware, yani hayuko conscious kwamba nikifanya kitu fulani nitakamatwa au nitaingia kwenye mfumo wa kisheria.
Mwishoni mwa mwaka 2024 na mwanzoni mwa mwaka 2025, mamlaka kudhibiti na kupambana dawa za kulevya wamekamata wahusika wa biashara hiyo haramu katika maeneo tofauti tofauti ya nchini. Nikiripoti kutoka Dar es Salaam, mimi ni Runa Mabai wa EATV.
Naam, asante sana Runa Mabai kwa taarifa hiyo. Hongera pia, nimsikia kamishna akipongeza Arusha kwa kupunguza matumizi ya dawa za kulevya.